Wa kwanza ligi ya mabingwa umemalizika na mmeweza kupoteza leo. Kwanza una lipi la kuzungumzia kwa upande wa kikosi chenu kilivyo kama ambavyo umekiona?
Kwanza matokeo ukiwa mpenda timu lazima uyapokee, kwa sababu hata ukikataa haliwezi kubadilika, haliwezi likarudi au haliwezi likaja jingine. Kwa hiyo haya matokeo ambayo tumefungwa goli moja bila, kwa hiyo mimi nimeyapokea. Ila mimi naweza nikasema kwamba unajua kila kitu anasema ni mipango. Tumefungwa leo goli moja hapa nyumbani, lakini mimi najua kuna marejeano baada ya kama siku 5 au 7 mbele, ina maana mechi hiyo itakuwa kama tarehe 19 siku ya Jumapili. Kwa hiyo mimi najua kabisa tukipanga mipango thabiti, maana anasema mtoto mmoja sio mtoto, kwa sababu mtoto mmoja shetani atakuwa anamtaka huyo huyo, mwenyewe anamtaka huyo huyo. Kwa hiyo ina maana tukijipanga tukiwa mipango thabiti, mimi najua goli moja sio moja, tunaweza kwenda tukimpiga goli 2 kule bila. Kwa hiyo mwisho wa siku tunakuja kusonga, afu watu wataanza kujiuliza walofungwa goli moja pale uwanja wa Taifa ni hawa, mbona wamebadilika? Kwa hiyo mimi najua kabisa wanasema kwamba ukijenga nyumba kipindi mvua inanyesha nyesha, sasa ukidondoka tone unajua kabisa hapa bati limetoboka, kwa hiyo niweze nipazibe. Kwa hiyo mimi nahisi wiki ya mwananchi tulikuja hapa tulifungwa vile vile 2-1. Siku ya leo tena kwenye klabu bingwa tumeanza tumefungwa goli 1. Kwa hiyo mimi najua sasa haya ni moja kati ya matokeo na sisi tunayapokea, na viongozi vile pia watayapokea na kocha yeye atayapokea, na hisi kapaona mimi najua ataparekebisha mechi ya marejeano kule kwao. Mimi najua tunaweza tukafanya maajabu. Kwa hiyo wala hata tusikate tamaa. Wanasema kwamba yeye hata yeye alivyokuwa anakuja kupambana hajaja kusema anaenda kufungwa, bali na yeye anasema kwamba naenda kucheza mpira nipate matokeo, na mimi mwenyewe nimesema kwamba siendi kufungwa na kuja kupambana nipate matokeo. Kwa matokeo kama haya tumeyapokea. Mimi najua sasa huu ni wakati wa kutokulaumiana kwamba fulani kasababisha fulani kasababisha. Hapana, nitakuwa tujipange ni jinsi gani twende tukarekebishe makosa tulioyafanya hapa. Wanasema kwamba ukijikwaa usilaumu sana pale ulipoangukia, bali laumu pale uangalia pale ulipotokea kujikwaa mpaka ukaamua ukasababisha udondoke. Kwa hiyo pale ndio ukaangalia kisiki gani kilichoweza kunikwaa mpaka mimi niweze kudondoka. Kile kisiki utaenda kukingoa, na ukikingoa hiyo barabara itakuwa safi, hata mtu mwingine anayekuja ataona kwamba barabara iko safi. Kwa hiyo mimi najua kabisa mimi sijakata tamaa, kwa sababu wanasema kwamba ukiwa kwenye mapambano ya aina yoyote, hata baba wa taifa alishasema kukata tamaa ni dhambi. Ukiwa kwenye kilimo, ukiwa kwenye biashara, kitu chochote kile, kukata tamaa ni dhambi. Kwa twende tukapambane kule Nigeria, mimi najua tutarudi na ushindi.
Wakati unatoka nyumbani na unakuja uwanjani leo, uliwaambia nini mashabiki wa Simba au watani zako wa jadi?
Unajua hapa kuna mashabiki aina mbili. Kuna shabiki wa timu na kuna shabiki wa klabu. Shabiki wa timu yeye anakuambia kuna matokeo aina tatu, kuna kufungwa, kuna kudraw. Lakini shabiki wa timu yeye ana tokeo moja tu. Mimi hata ukiniuliza, hata nilipokuwa natoka nyumbani, nilikuwa najua kabisa naenda kumkanda goli 5, na nilisema kabisa naenda kumkanda goli 3 akija kiadabu adabu, ila akileta ujinga ujinga kama katumwa hivi tamuongezea 2 kipindi cha pili, kwa hiyo zitakuwa goli 5. Lakini sasa ni matokeo yamekuta na ile wanasema nimefungwa goli moja na mimi nimelipokea. Mimi najua mechi ya marejeo na kule kwao nakwenda kwa hali hiyo hiyo kwamba tunakwenda kwamba ama zao ama zetu, lazima agenda afe mtu kule, lazima afe yule Nigeria. 5 zile zile ambao nilizungumzia tangia asubuhi, kama nilivyokueleza. Hata kule kwetu tukiwa kwenye kilimo, msimu huu unaweza ukakuta ukapanda mahindi yakawa yameungua ungua usivune, lakini msimu unaofuata yakupunguzia yale ya majonzi ambayo uliyapata kipindi cha nyuma, ukapata ukuta unapata manufaa mengi kweli kweli msimu unaofuata. Kwa haya ni matunda ambayo tumeyavuna leo. Tumefungwa goli moja, tunakubali, tuweze kukataa, lakini tunajipanga sasa ndani ya siku ngapi, na nitakuwa twende mapema kule kwao kama walivyokuja wao. Mimi najua wiki zima wale wa Nigeria wapo hapa kama wenyewe wanavyojiita Rivers. Sasa kama ni Rivers, mimi ninavyojua Rivers ni gari ambayo inarudi nyuma. Sisi kauli yetu tunasema daima mbele nyuma mwiko, wale ni Rivers. Kwa sasa wale nitakuwa sisi twende daima mbele, tusonge mbele. Kwa hiyo nitakuwa twende tukaipige gari yao isiende mbele bali irudi nyuma, kama inavyosemekana kwamba wao wanaitwa Rivers. Kwa hiyo tukawapiga wale ili waweze kurudi nyuma, ili twende sisi mbele kimataifa, ili wale wanaotucheka sasa hivi watasema kwamba tumewabeba, mwisho wa siku mechi moja twende tukaonyeshe maajabu kule kwao, tumfumue goli 3. Tukirudi hapa tuwaambie kwamba waliweza kutufunga hapa kibahati mbaya, sasa tumekwenda kwao, zile bahati mbaya mkono mbaya tumezesua, sasa tumeweka bati nyingine. Sasa mnaona tulichowafanya, twende tukawagaragaze mbele ya wazazi wake, baba zake na kaka zake, twende tukawaibishe kama walivyotuaibisha sisi kigoli kimoja. Sasa sisi twende tukawafumue kule goli 3, goli 4, turudi hapa na ushindi.
Wakati huo tujiwinde na wiki ya mwananchi. Ila mimi naweza nikasema kwamba naweza nikapeleka upande wa pili tena kwamba ama mambo ya timu imefungwa unaweza kumlaumu fulani, unaweza kumlaumu fulani. Haya mambo tuache migogoro kama hiyo. Unaona bwana, timu tumefungwa wote sisi ni Watanzania na wote sisi wapenda Yanga, wote sisi ni wananchi. Sasa isifikie kipindi tukaanza kulaumiana, ukaanza kumuonyeshea kidole yule yule yule, hapo utakuwa ujengi bali utakuwa unabomoa. Itakuwa tuangalie tumejikwaa wapi, tushikamane, twende kule kwao, twende tukawagaragaze, tupate ushindi, tujiwinde na tarehe 25 ambapo tunaenda kukutana na Simba ngao ya jamii, twende tukachukua lile kombe. Kaa itakuwa kama ufunguo wa kuelekea msimu mpya ligi kuu Tanzania bara. Lakini tukianza tena kulaumiana, tuanze kupigana makofi mateke, tuanze kumlaumiana kama wengine washaanza kumtupia maneno yule yule, tukianza kulaumiana, ndugu yangu, huku Yanga huku ni daima mbele nyuma mwiko, hakunaga kugombana huku. Sisi ni wananchi, ni Watanzania wapenda amani, daima mbele nyuma mwiko. Unaona bana, haina haja ya kugombana ndugu yangu. Kwa haya ni matokeo tu ambayo tumeyapokea. Kama mimi nilivyokueleza, nyumbani nimeacha mabanda kibao, lakini nimekuja Taifa hapa kuja kuisupport Yanga. Kama unavyonionaga mimi Yanga ikiwa uwanja wa Taifa, huwezi kunikalisha kwenye kibanda umiza. Unaona bana, lazima nije ni support Yanga. Sasa tusianze kulaumiana, tukaanza kuchukiana, ukatoka hapo umevimba. Wanasema kwamba hata kama umepata matokeo usifikie kipindi mpaka ukawaza mpaka ukakonda mpaka ukafa. Hii Yanga ipo tangia mwaka 1935 mpaka leo bado ipo, tunashangilia, tunaiacha, wanakuja vijukuu na vijukuu na vijukuu na vijukuu wanaishangilia, wanaiacha, Yanga bado ipo. Sasa inavyofikia kipindi wewe unapata matokeo, unaanza kumgombeza mtu mwingine, anarusha mikono, kesho siji siji nini, unakuwa unamkomoa nani? Na kati hii ni timu ya wananchi. Kwa hiyo maana wewe unaifuata Yanga, unafuata matokeo hata yote unatakiwa uyafate. Kwa hiyo yote ambayo yatakayotokea uwanja wa Taifa, yote unatakiwa uyapokee. Lolote itakayotokea, mechi inacheza siku ya pili yake, vaa jezi yako ya Yanga, jitupie, atakaye kuzomea wewe achana naye, kwani kakutwisha roba la misumari anakuumiza kichwa kusema itakutoboa misumari, achana naye, nenda kaisupport timu yako. Unaona bwana, hata leo wenyewe ni corona tu, itakuwa tujazane kwa wingi kweli kweli, kama ile wiki ya mwananchi, ndugu yangu. Kwa ni corona tu imezuia zuia, kama unaona tumekaa kule nje, watu tumevumilia vumilia, tumeshindwa kukaa majumbani mwetu, tumekuja tumekaa nje, tunasikilizia matokeo pale nje. Matokeo kama tumeyapata, okay, tunayapokea, tunarudi zetu nyumbani. Kama mimi sasa hivi narudi zangu nyumbani, nimeyapokea kwa mikono miwili, siwezi tena kukata tamaa nisema nimetoka zangu Majohe nimeenda kule, bwana tena ningeangalia mpira kwenye kibanda umiza, Yanga yenyewe imefungwa, mimi siendi tena uwanjani. Wewe sasa utakuwa sio mpenda timu. Mpenda timu ndugu yangu anakufa na timu. Unaona bwana? Kwa hiyo inatakiwa tuendelee kuipambania, kwa sababu uliona wewe mwenyewe tulivyokuwa tumejaza uwanja wa Taifa hapa, uwanja mlifurika mpaka hata viongozi ambao wanaendelea kuwasajili hawa wachezaji wanapata morali, anajua yes, mashabiki wetu wapo. Wewe unafikiri hakuna mtu ambaye haumii? Hata viongozi wenyewe wanaumia. Ingawa tunasemaga viongozi haumii, yale ilikuwa ni maneno tu ya ushabiki. Unajua tena ushabiki lazima uongeongee nini. Hata viongozi wenyewe wanaumia, kwa sababu wangekuwa waumii wasingekuwa labda msimu ambao tumekosa ubingwa, wale wachezaji wakiwaacha, wasingekuwa inafikia kipindi basi wale wachezaji wanawaacha afu wanachukua wengine, basi wangekuwa wanawaacha wale afu wanabakia wachezaji wale wale. Lakini unaona wanajitahidi, wanaleta wachezaji juu wachezaji tena wachezaji.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.